Watu tumebadilika, jinsi ambavyo watu tumeharibiwa na dhambi. Yaani hivi tunavyoonekana, hata mimi wanasema mimi mtu hawezi kanitisha sijui wewe ukoje. Hii yote hakuna mwenye afadhali. Maana kama ni afadhali Adam na mke wake, hata kama leo kama akifufuka akaona jinsi ambavyo watu karibu 60 wamepanda basi moja, wakati basi la sasa hivi lilikuwa linatosha kumbeba Adam peke yake. Alikuwa na tani karibu 7 kwenda 8. Mtu huyu leo wanaume na wanawake karibu 60 na wengine wamesimama na basi linaenda. Atalia machozi. Kiona kwamba kumbe madhara ya dhambi yalikuwa ni makubwa. Lakini Yesu anasema ya kwamba wale wote ambao hawatapata nafasi watalia na kusaga meno sana, watalia sana. Na anasema katika ile kesha lilipita kwamba pambano kuu, ilikuwa nazungumzia pambano. Sema kila picha itaonyeshwa, kila ujumbe uliopuuzwa, kila maonyo yaliyopuuzwa, kila ujumbe uliotolewa na haukufanyiwa matengenezo, kila mmoja ataona. Yale mahubiri yaliyokuwa yanahubiriwa, jamani, acheni dhambi. Wewe unasema na nyinyi mmetuchosha na dhambi zenu, utaona. Kila alichokuwa anaambia, jamani, mwenendo wa Mkristo unapaswa uwe hivi. Anasema na wewe ni wa kizamani, utaona live, utaona jinsi ambavyo rehema na neema ya Bwana imefunuliwa kwako na ukaisukumia mbali kwa bidii. Na ndio kilio kitatoka hapo. Yesu Kristo kia amesema imekwisha,